Kati leo Jumatatu Disemba 9, 2024, mwili wa aliyekuwa mfamasia wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke THHR Dar es Salaam Magdalena Kaduma akiagwa. Swali liloulizwa na waombolezaji ni nani aliyemuua mfamasia huyo. Disemba 4, 2024, familia ya Kaduma ilipokea taarifa za kupotea kwa binti yao Magdalena kupitia simu ya mume wake Kenan Mwandalima na jitihada za kumtafuta zilifanyika, na Disemba 6, 2024 mwili wake ulipatikana nyuma ya nyumba yao Kibamba, jiji la Dar es Salaam walipokuwa wakiishi, akiwa amefukiwa kwenye shimo. Polisi bado haijatoa taarifa juu ya tukio hilo, huku ndugu wa marehemu akieleza waliripoti tukio hilo kituo cha polisi Gogoni na mmewe Mwandalima anashikiliwa kwa uchunguzi zaidi. Leo Jumatatu Disemba 9, 2024, ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza nyumbani kwa wazazi wake Tabata Sanene, Dar es Salaam kumwaga mpendwa wao kabla ya kusafirisha kwenda Makambako mkoani Njombe kwa maziko kesho Jumanne. Mwananchi limezungumza na waombolezaji mbalimbali ambao licha ya kusikitishwa na tukio hilo, swali wanaloibua ni nani aliyemuua Magdalena mwenye umri wa miaka 36. Wazazi siku zote wanaona ni heri mtoto augue na kufa kuliko kuuliwa na mtu halafu hawajui aliyefanya hivyo ni nani. Inaumiza zaidi, kwani muda wote watawaza alimkosea nini muuaji hadi akaamua kukatisha uhai wake kwa mtoto wao huyo mpendwa. Mfanyakazi mwenzake ambaye hakutaka jina liandikwe amesema tangu amfahamu Magdalena mwaka 2017 hajawahi kumuona kwenye ugomvi, alikuwa akifanya kazi zake na kuondoka. Tangu nimfahamu Mage sijamuona akiwa na makundi, sema amekuwa msiri mno kwenye mambo yake, maana baada ya kuolewa tuliona mabadiliko ambayo hatukumuelewa. Alianza kupauka na alikuwa na gari lakini akawa anakuja kazini na daladala. Amesema kwa kuwa hakuwa anasema kwa watu changamoto zake, hivyo ilikuwa ngumu kumuuliza kwa kuwa alikuwa anacheka na kufuraha na wafanyakazi wake, na yeye akiwa msimamizi wa kitengo cha dawa katika hospitali ya Temeke. Kwa upande wa waumini wa kanisa la Efatha tawi la Kibamba, Elais John amesema wameshangazwa na mauaji hayo na kushikiliwa kwa kiongozi wao ambaye ni katibu wa kanisa hilo, hivyo ameamua kumkabidhi Mungu kwa ajili ya familia ya marehemu. Hatujui muuaji ni nani na kushikiliwa kwa kiongozi wetu, tumebaki na maswali, hili linawezekana vipi kutendeka? Mbali na hilo, swali lililopo ni kukimbia kwa aliyekuwa mfanyakazi wao aliyejulikana kwa jina moja la Hans, ambaye mme wa marehemu amekuwa akilitaja jina hilo akiwa polisi. Sisi hatujui muuaji ni nani, lakini Mungu ndiye anayejua, maana tangu ameuliwa mmewe amekuwa akitaja jina la Hans. Ajitokeze kusema ukweli, hakika nafasi itapumzika ukweli nitakapojulikana. Hayo alisema mmoja wa shangazi wa marehemu alipokuwa akilia. Magdalena alizaliwa Januari 30 mwaka 1988 na alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chang'ombe, Dar es Salaam kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2002. Mwaka 2003 hadi 2007 alisoma sekondari ya wasichana St Francis Mbeya. Baadaye alijiunga na sekondari ya wasichana Marian mkoani Pwani. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari alijiunga na chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili MUHAS mwaka 2007 na alihitimu mwaka 2011. Alianza kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mwaka 2011 hadi 2012 baada ya kujiunga na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke mwaka 2013 kama mfamasia hadi umauti ulipomkuta. Marehemu Magdalena alifunga ndoa na Kenani Mwandalima katika kanisa la Efatha Novemba 17 mwaka 2018. Mimi naitwa Ezekia Mtwere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.